Tatu tulivu kabisa tarehe 23 mwezi wa 11 2020. Basi nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Mama Samia asema michezo ni mwanzo mzuri wa kupambana na saratani ya shingo ya kizazi. Na habari nyingine nasema Tuzo ataka kumtoa roho Nandy. Habari kamili katika ukurasa wa 23. TPLB yazipiga faini timu zilizovunja sheria. Mgunda asema tumeadhibiwa kwa makosa yetu wenyewe. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ni baada ya Coastal Union kuchapa magoli 7-0 na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven asema Mkude ni mtovu wa nidhamu. Samatta atokea benchi wakishinda 5-1. Na Guardiola aivulia kofia Spurs. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema tutaenda Nigeria kwa tahadhari. Kagere Luis waongeza mzuka. Ngorongoro Heroes yaichapa Djibouti 6-1. Abdul Hamisi apiga hat-trick. Na habari nyingine nasema rasimu ya mabadiliko Yanga kuwekwa hadharani Disemba. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Ngorongoro yaanza kwa onyo CECAFA. Beka alia na jamaa zake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine nasema Sven sasa ageukie kimataifa. Kagera yaibukia kwa Mwadui. Na habari nyingine nasema Mama Samia atoa neno kwa wanariadha. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Nugas kocha Mwadui ya wakuta. Guardiola awatabiria ubingwa Tottenham. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Tanzania, Kenya, Uganda za chuana vikali NBC Marathon. Samia atoa neno. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven awaonya Simba wakiivaa Plateau. Wakati wa Nigeria hao wakizuga kuwa hawajawa tayari, watanguliza mashushushu huku akiwataka kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Azam ya kiri KMC maji ya shingo. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yazua balaa. Ni balaa gani hilo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani. Geay Sule safi NBC Marathon. Julio aanza vizuri kufuzu kwa AFCON. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Kazi asema tulieni hapo bado Saido Mataro kukutana na Azam FC katika uwanja wa Azam Complex katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kuanzia saa 1 kamili usiku. Luisi waongeza utamu. Pira la Boko Chama balaa. Na habari nyingine nasema VPL kesho Jumanne, Polisi Tanzania versus Mtibwa saa 10 kamili jioni. Geay afunika mbio za NBC Marathon. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Si bure kwa Samatta kuna kitu. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema vijana wa Julio watakata. Waziri Junior ala kiapo Jangwani. Kiapo cha nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema kinyonge. Haya, Bruno aweka rekodi, Ferdinand afoka. Everton yazundukia kwa Fulham.
Na gazeti la Za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema udhamini waitesa ligi kuu Zanzibar. Guardiola amkataa kiaina Messi. Na habari nyingine nasema KVZ waendelea kujinoa kimataifa. Viongozi sekta ya michezo watakiwa kuwa wabunifu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema Umafia Kaze amvuta Yanga Sports Club Mrundi wa Simba. Metacha awa shujaa, Yanga yaifikia Azam kileleni. Amwagiwa minoti, Carlinhos arejea kwa kishindo. Boko sasa mfalme afikisha mabao 130. Kafu yaibadilishia kambi Simba. Na habari nyingine nasema Siveni apewa mbinu za kuwaua wa Nigeria, hapa kuimaliza mechi ugenini. Ni gazeti Champion. Na katika upande wa burudani tunao gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema rafiki wa Zari azuia mali za bilionea Ginimbi, Zari atua kumpa kampani. Na habari nyingine nasema Mobeto kwenye wakati mgumu muda wote. Koffi Olomide amvulia kofia Diamond. Na habari hiyo ndio inayohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 23 mwezi wa 11 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.